Nimeambatana na mama mke wangu, sio mama wangu, mke wangu. Mke wangu asimame apunge tu mkono wasalimie. Nimeambatana na wachungaji kama wanne wasaidizi pale kanisani. Mmoja wapo amekuja kutusalimia, anaitwa Eliza Mshana. Msalimie. Tayari tumeshaomba moja kwa moja bila kupoteza wakati. Tunakwenda kusikiliza kile Mungu ambacho amekiandaa kwa Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu siku nzuri ya Jumapili ya leo, kwa nini Lazaro alikufa siku nne? Kwa nini Lazaro alikufa siku nne? Yohana mlango wa 11 mstari wa 32 mpaka mstari wa 34. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni. Yesu aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Aha. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliwafumbua macho wale kipofu, yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Wanaulizana maswali. Huyu Yesu aliweza kumfufua, kuwafungua wengine, kwa nini huyu anashindwa kumponya? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Aha. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje. Yule aliyekufa amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Yesu Kristo alimpenda Lazaro. Yesu anakupenda wewe, ananipenda mimi. Bwana asifiwe. Alilia wakati ule kwa Lazaro, lakini yako machozi ambayo saa hizi Mungu Yesu Kristo analia juu yako na juu yangu kwa ajili ya mauti inayoandamana nawe nami.
Kuna jambo leo ambalo Mungu anataka kulifufua kwako mchana wa leo. Uwe tayari, litafufuka leo. Hakuna kilichoandikwa kwenye Biblia ambacho hakina sababu. Kama kingekuwa hakina sababu, kisingeandikwa kwenye Biblia. Shida ni ufunuo. Ukipata ufunuo utajua neno la Mungu li hai na lina nguvu siku zote. Na ili andiko leo lina nguvu kuliko ulivyoanza kulisoma. Twende polepole. Mwambie jirani yako, twende polepole. Kwa nini Lazaro alikaa kaburini siku 4? Kwa nini? Mbona Yesu alifufua wengi siku moja tu? Kwa nini asingemfufua Lazaro mapema? Na aliambiwa hizi habari. Ukisoma kule Mwanzo aliambiwa kuna siri imefichika ndani ya maneno haya, na leo tutapata ufahamu. Uko tayari kupata ufahamu? Kuna jambo Mungu anataka kufanya kwako. Hebu sema, kuna jambo Mungu anataka kufanya kwangu leo. Nimesema ni somo, ni ujumbe wa kwangu, ni ujumbe wa kwako, ni ujumbe wetu sote. Hapa madhabahuni pana nguvu za Mungu. Kwa hiyo Mungu anaongea kutumia kinywa cha mtumishi wake. Naomba nikuulize swali. Kwa nini Musa alifunga siku 40? Kutoka tunaenda na 4. Kutoka 34 mstari wa 28. Kwa nini Musa alifunga siku 40? Kwa nini asifunge tu siku 30 alafu akaondoka? Angalia Kutoka 34 mstari ule wa 28. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake. Sikiliza, Musa alikuwa akiomba mlimani siku 40 na siku zake. Bwana asifiwe. Hapa nataka nifafanue mapema. Waisraeli walikaa Misri siku 400 na siku zake. Unaanza kupata ufunuo. Musa alipokuwa naomba, ukisikia kuomba siku zote maombi yanaambatana na toba. Ukisikia siku zote Mungu akikwambia omba, maombi yanaambatana na toba. Hayo ndiyo yanaitwa maombi. Kwa hiyo Musa alikuwa siku 40 anaomba mlimani, alikuwa na tubu dhambi ambayo alifanya Ibrahim, kosa la Ibrahim lililofanya Waisraeli waende Misri kutumika miaka 400 na siku zake. Yeye amefunga siku 40 na siku zake. Waisraeli walikaa Misri, ikumbuke 4, ikumbuke ngapi? Unaiona 4 inavyoendelea? Naomba uniitikie. Unaiona 4 inavyoendelea? Mwanzo 15 tuangalie. Mwanzo 15 tuone chanzo cha Waisraeli kwenda Misri. Wana wa Yakobo wanaenda Misri kwa nini? Mwanzo mlango ule wa 15 tuanzie mstari ule wa kwanza tuone tutaishia wapi. Mwanzo 15 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Ibrahim katika njozi, likinena, usiogope Ibrahim, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, Hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Aha. Abraham anahojiana na Mungu. Nakufa sasa, sina mtoto. Umeniambia, umenibariki. Baada ya kuniita, baada ya kuokoka, umeniambia, umenibariki, napata mtoto. Sasa sikiliza kinachofuata, mstari wa 8. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitarithi? Akamwambia Mungu huyo, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Mstari wa 10. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Shida inaanzia hapo. Ila ndege hakuwapasua, hata tai. Mstari wa 11 hapo. Ameomba mtoto, Mungu amemwambia niletee sadaka, Ibrahim ameleta sadaka. Hata tai waliporuka juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Jaribu linakuja kwenye muujiza. Inatakiwa sadaka iteketezwe. Mwenye kuteketeza sadaka haji. Ndege wanakuja, Ibrahim anapambana. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Hapo Ibrahim imani yote na Mungu iliondoka. Mungu aliyemwambia nimekuokoa katika Uru ya Wakaldayo, nimekuleta hapa ili nikubariki, nitakubariki Abraham, utakuwa mwingi mfano wa mchanga wa baharini. Ibrahim alipokuwa anatoa sadaka, sadaka Mungu hajaja kuiteketeza. Biblia inaniambia hofu ikamwingia Ibrahim. Na wote tunajua hofu ni shetani. Mtu mwenye hofu hakukamilisha katika upendo. Ibrahim akaingiwa na hofu. Ibrahim akaingiwa na mashaka. Mungu hawezi tena. Mungu ameghairi. Mungu haji. Mungu haji kunibariki tena. Ibrahim hofu ikamwingia. Ibilisi akamdanganya. Kiswahili kifupi, Ibrahim alianza kunung'unika. Mungu umeniacha. Mungu hauko na mimi. Sasa angalia andiko linalofuata. Baada ya hapo, Bwana akamwambia Abrahamu, baada ya hofu ile, baada ya uoga ule, baada ya mashaka yale, Mungu akamwambia, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Muda wa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya kosa Ibrahim la kutokumwamini Mungu, la kumnung'unia Mungu, kumnung'unikia Mungu. Sasa ile dhambi haikutubiwa. Waisraeli wakaingia utumwani miaka 400. Hakuna aliyetubu ile dhambi. Misri tunafahamu wote, neno Misri lina maana nyingi, lakini mojawapo ni nchi ya wachawi. Musa sasa, Mungu anapomuita alipanda mlimani kuomba siku 40, maanake siku 40 zilibeba miaka 400. Ndio maana aliomba siku 40 na zaidi. Kwa Musa alikuwa anatubu dhambi aliyoifanya Musa, aliyoifanya Ibrahim, kuwafanya watu waende utumwani miaka 400. Kwa hiyo Kiswahili kifupi tu, 40 ukiipeleka kwa 400 utaelewa mwenyewe ilikuwaje. Tunaenda na 4. Bwana asifiwe. Utanielewa vizuri tu pole pole. Baadaye Waisraeli wakiwa wameokolewa toka nchi ya utumwa, wametoka Misri, sasa wanaendelea jangwani. Wote tunafahamu Kwa mkono wa Mungu, Mungu akamtumia Musa, wakatoka katika nchi ile. Hatimaye sasa bahari ya Shamu ikatenganishwa mbele yao, wanaendelea mbele. Bwana asifiwe. Wakafika mahali, tuangalie katika Hesabu, wakamnung'unikia Mungu tena. Mfano ule wa Ibrahim aliyekuwa na hofu, aliyekuwa na mashaka dhidi ya Mungu. Sasa hawa wenyewe wameona miujiza ya Mungu, leo tena na wao wananung'unika. Ndio utaelewa vizuri. Angalia Hesabu mlango ule wa 14, Hesabu 14 mstari wa 2 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Hebu angalia, wameona miujiza mikubwa yote anaitenda Mungu, wameona baraka zote, bahari ya Shamu imetenganishwa mbele yao. Leo kwa kisa kidogo tu wanakata tamaa, wanasema turudi tena Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao, walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kupeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia akatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana, msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano, angalia maskini, lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. 11 11 mpaka 12. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Kama vile Ibrahimu hakuniamini mimi kwamba nitampa watoto. Nilipokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga tauni kwa tauni na kuondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Sasa Mungu amekasirika, anasema nitawapiga. Twende mstari wa 30 mpaka mstari wa 35. Hapo hapo 30 mpaka 35. Kuna mwenzako analala, mwambie usilale, mwambie kumekucha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 30 mpaka 35. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo. Mungu anaongea, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka ndio watakaowaleta, anasema, na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40. Sikiliza pointi hapo. Muda wa miaka 40. Nao watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizigo yenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtajua kufarikana kwangu. Mungu sasa anasema ile siku 40 mlizopeleleza ndizo zitabeba miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Waliangamizwa wale wote Waisraeli ambao walitoka Misri hawakumwamini Mungu, waliangamizwa jangwani wote. Kumbukumbu la Torati. Hatuna maandiko mengi sana, wewe vumilia tu kidogo nikupe ufunuo hapa. Angalia Kumbukumbu la Torati mlango ule wa pili. Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa 14 mpaka mstari, Kumbukumbu la Torati mlango wa pili mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, na siku tulizokuwa tukienda kutoka Kadeshi Barnea hata tulipovuka kijito cha Zeredi zilikuwa ni miaka 38. Maana hata walipokwisha kuangamizwa watu wa vita kutoka kati ya malango, kizazi chao chote kama walivyoapiwa na Bwana. Tena mkono wa Bwana ulikuwa juu yao ili kuangamiza, kuwatoa kati ya malango hata walipokoma. Basi ikawa walipokwisha angamizwa kwa kufa wote wa vita kati ya watu wote wakafa, wote wakafa. Angalia Hesabu tena 32, Hesabu 32, Hesabu sasa 32, mstari ule wa Hesabu 32 mstari wa 11 na mstari wa 13. Hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyowapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wao, ila Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi na Yoshua mwana wa Nuni, kwa kuwa wao wamemwandama Bwana kwa moyo wote. Mstari wa 13. Na hasira ya Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huko na huko jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Miaka 40, kizazi kilichofanya uovu Mungu alihakikisha kimeangamia. Tunakwenda pamoja. Nani ananielewa? Aweke mkono wake juu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Musa ametubu dhambi aliyoifanya Ibrahimu ya kutokumwamini Mungu na kuwafanya Waisraeli waingie Misri miaka 440. Musa alitubia ile dhambi. Sasa hawa Waisraeli wenyewe wameokolewa, wako jangwani. Mungu anasema nitawapiga mpaka mfe. Walipigwa na wote walikufa. Hakuna mtoto wa Israeli aliyethubutu kuitubia hii dhambi ya miaka 40 ambayo Waisraeli walimkosa Mungu. Uongo kweli? Uongo kweli? Sema Yesu ndiye aliyekuja kutubu. Tafuta ile nne. Yesu, angalia Marko. Angalia Marko mlango ule Wa Marko mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka mstari wa 13. Hakuna aliyetubu ile dhambi ya miaka 40. Sasa anakuja mtu mmoja. Mimi nashangaa watu wanasema tunafunga siku 40. Mnafunga siku 40 zina maana ipi? Lazima ufunge, kuna maana. Lazima Roho Mtakatifu akwambie unafunga 40 ina sababu gani? Useme na Roho Mtakatifu akuelekeze ndipo ufunge. Ile dhambi ya Waisraeli jangwani ya kumnung'unikia Mungu, hakuna aliyetubu. Hakuna aliyesema Mungu tulikukosea jangwani tukanung'unika. Yesu mwana wa Mungu aliye hai ndiye aliyekuja kutubu dhambi. Marko 1 mstari wa 12 mpaka 13. Mara Roho akamtoa aende nyikani. Nyikani ni jangwani, nyikani mahali pasipo na kitu. Maana Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Nimekwambia, ukiambiwa kufunga, funga inaambatana na toba. Yesu alipelekwa nyikani, Kiswahili kizuri alipelekwa jangwani, ambako watangulizi wake Wayahudi walishindwa, waliharibu, walimnung'unikia Mungu, ile dhambi ilikaa. Yesu alienda akatubu ile dhambi siku 40, akamshinda shetani. Bwana asifiwe. Akamshinda shetani yule ambaye aliwajaribu Waisraeli, aliwashinda. Kwa Yesu alishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alifunga zile siku 40 kubeba miaka 40 tuliyoiona katika Hesabu 14:33 mpaka 34. Tumesoma pale, tumeona. Kwa hiyo Waisraeli sasa walikuwa wamekufa jangwani miaka 40, roho zao zilikuwa zimekufa. Waisraeli walikuwa ni maiti inayotembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uovu wa kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye aliyechukua toba yao siku 40. Alifunga ili awafungue. Alipoomba zile siku 40 ndipo Yesu akaanza kazi. Kwa Yohana, mtumishi wa Mungu Yohana anatuambia mapema mlango wa 11 huu tunaosoma hapa kabla katika Yohana ni mlango wa 11. Yohana baada ya kuwaombea, kuwatubia mbele za Mungu, sasa ili kuwafufua kiroho, wanatembea wako hai lakini wamekufa kiroho. Ili awafufue kiroho watu hawa, ndio maana anatueleza kwa mfano. Lazaro anaambiwa taarifa, hawezi, njoo muombee. Alikaa siku mbili huko huko, haji. Si angeenda siku ya ile ile alipoambiwa, alikuwa na uwezo, lakini alikuwa ana siri anaizungumza. Ndio maana leo tunaisoma, na ndio maana leo Yesu anataka kutuponya na sisi kama alivyomponya Lazaro. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu akikuuliza kwa nini Yesu alimfufua Lazaro siku 4, kwani si angemfufua siku 3? Si angemfufua siku 6? Si angemfufua siku 7? Ukamilifu wa Mungu. Kwa nini amfufue siku 4? Ile alikuwa anaifungua mioyo ya Waisraeli ambao baba zao walifanya dhambi jangwani. Yesu ametubu dhambi juu yao, sasa anawafufua roho zao. Lazaro alifufuka katika jina la Yesu. Lazaro alitoka kaburini katika jina la Yesu. Wapendwa, Waefeso mlango wa 2, sisomi, anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu mlizoziendea. Bwana asifiwe. Kumbe Makosa ya zamani aliyetubia Yesu ya Waisraeli. Kumbe na sisi kuna makosa tunayo ya zamani ambayo hatujayatubia. Uko hapa leo utaelewa kosa lako. Bwana asifiwe. Kuna makosa, naweza kuwa mtumishi wa Mungu hivi nilivyo, lakini nikawa sielewi. Tumekuja hapa tufunguliwe kwa jina la Yesu. Tumekuja hapa tukutane na Bwana kwa jina la Yesu.